Dada, hebu tuweke wazi bana. Lete simu yako tuangalie basi kama una namba yake.
Yaani nakupaje simu yangu yani?
Namba yake unayo una?
Sasa kama mtu simjui namba yake nakuwa nayo ya nini?
Hebu tuone sasa kila kitu.
Uone nini? Uone nini kaka? Yaani mi from nowhere nitoka nilipotoka nikuombe simu yako, naomba eti naomba simu yako. Simu yangu ya kazi gani?
Binti, usitupotezee muda.
Jamani, nyie ndio mnanipotezea muda. Yaani mngejua muda wangu ndio mnaupoteza. Yaani mtu unakuta tu unakuwa ni mstaarabu, upendi, yaani mnanileta sijui kwenye mitandao, mikamera, sijui nini, mambo ya kudhalilishana huko mitandaoni. Nionekane naiba wanaume za watu au?
Kwani uongo?
Kwani wewe unatembea naye mwanaume wako?
Kwani uongo?
Wa mtu.
Kaka, unamjua mwanaume wangu?
Huyo uliozaa naye mumeo?
Wewe umeatimba leo.
Wewe unamjua?
Wewe umeatimba.
Huyo uliozaa naye mumeo nakuuliza.
Sasa wewe niliozaa naye ni mume wangu, sio mume wangu. Wewe unamjulia wapi niliozaa naye?
Ah, namjulia wapi?
Eh?
Wewe hujui kama umezaa na mume wa mtu? Yaani unapenda tu yaani unakula tu raha, una starehe, una nini?
Dada,
Hujui kama vile vitu vimetafutwa eh?
dada, siseme tu ukweli jamani.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Shika.
Nimeelewa, lakini naruhusiwa kuuliza swali?
Ndiyo, karibu.
Sawa, nashindwa kuterminate mkataba wangu wa kazi na vijana hawa, lakini nafanyaje wakati wameshatumia na mali zangu ambazo sio za kwao katika kipato?
Na okay, asante. Kwanza kabisa mzee, sawa, baki na mike. Nilimekuambia ya kwamba inabidi uwalipe stahiki zao ambao walikuwa nakudai nyuma, lakini kama utakuwa una nia ya kuterminate mkataba wao wa ajira, hauwezi kuterminate ghafla tu, ni lazima ufuate taratibu za kisheria. Sawa, una haki ya kuterminate, lakini itabidi ufuate utaratibu wa kisheria. Huwezi kuterminate ghafla bin vlu na uweze kuwanyima haki zao walizokuwa na kudai. Lakini kama umeweza kulalamika, umesema kuna baadhi ya mali zako ambazo umeshapata taarifa mke alikuwa anampatia, si ndio? Mpatie mama Mike. Mama,
Abe.
naomba ukiri hapa mbele ya baba kwamba kuna baadhi ya mali ni kweli ushawahi kumpatia kijana. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Tuseme ukweli, ndio maana nilisema hichi ni chumba cha kisheria. Twende ukweli ili tuweze kumaliza hili jambo kabla ya hatua zingine za kisheria hazijafuata.
Jamani, mi sijampa mali, kusema eti nimempa mali, nimemkatia tu kipande cha shamba, sehemu ya kiwanja, kuseme na yeye baadaye ajenge hata kijumba chake cha hata cha vyumba vitatu vinne, ili naye aweze kuendesha maisha yake. Ndio nikampa na hiyo 100,000.
Na zile hela kutoka unampa.
Ndio nilimpa hiyo 150,000.
Sasa mama, ipo hivi kisheria, hauwezi kutoa kitu ambacho hauna. Zile mali ambazo unasema umemkatia shamba, sijui umempa nini, zile mali si za kwako. Zile ni mali za wanandoa, na mali za wanandoa zinatolewa kwa ridhaa ya wanandoa wote wawili. Kwa hiyo tunasema ya kwamba you cannot give something you don't have. Hiyo ni misingi ya kisheria. Siwezi kutoa mali ambayo mimi sina. Ile mali ni ya kisheria. Kisheria inasema ya kwamba inabidi itoke idhini ya wanandoa wote wawili, baba akubali, lakini pia mama uridhie, ndio muweze kuitoa hiyo mali. Baba uliridhie?
Sio kuulizia, hata kujua nilikuwa sijui.
Unaona sana. Kwa hiyo sasa hapa kwa namna moja ama nyingine, mama tayari umeshatenda kosa. Umeshatenda kosa, na hili jambo tukisema likifika mahakamani ni lazima hizo mali zitarudishwa, kwa sababu hizo ni mali za wanandoa. Umeshafanya kama ni kosa la udanganyifu kutoa mali ambayo ni inamilikiwa na wanandoa wote kwa pamoja, ukaonyesha kwamba hiyo ni mali ya kwako peke yako. Hilo ni kosa. Mpatie yule aliyopatiwa mali. Kaka vipi?
Safi.
Wewe si unapokea mshahara wa mwisho wa mwezi,
Ni kweli.
si ndio?
Ndio.
Ambapo kazi ya mfanyakazi ni kuweza kulinda maslahi na kumpambania bosi wake, si ndio?
Upo sahihi.
Sasa nakwambia jambo moja. Ukipokea mali za bosi wako bila yeye kuwa na taarifa, tunasema umevunja uaminifu.
Ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Umevunja uaminifu. Na kifungu namba 271 cha sheria ya adhabu, bosi wako akiwa mbaya anaweza akakushtaki kwa kosa la wizi. Kwa kosa la wizi ni kama wewe mfanyakazi umemuibia bosi wako mali zake, kwa sababu yeye hajui kama wewe unazo. Anayejua ni mama. Akienda kushtaki mali zake zimepotea, kwa sababu hizo ni mali za wanandoa wote pamoja. Akienda kushtaki, wewe unadhani inakuwaje? Ivan, hili jambo inabidi tukae chini na huyu bwana aweze kujua. Jambo ni moja, ndugu yangu.
Ndio.
Mali utazirudisha au utakubali mzee niweze kumshauri aweze akakufungulie kesi ya jinai ya wizi wa mali zake? Mambo ni mawili.
Nitazirudisha tu.
Utazirudisha?
Nitazirudisha.
Utazirudisha, si ndio?
Nitazirudisha.
Aha, asante sana kwa ushirikiano wenu. Mpatie mic Ivan.
Mimi nataka kujua hivyo ambavyo umetaja hapo ndo hivyo pekee ulivyopewa au kuna vingine unavificha?
Ni hivyo tu. Patia kipande cha kiwanja na 150,000 pesa.
Si amesema amekupa na shamba.
Shamba nikatia.
Sawa.
Hakuna mali zingine ambazo unaficha?
Hapana, hakuna.
Kweli?
Kweli.
Ah, okay, asante. Mzee,
Naam.
nadhani umeweza kusikia.
Naam, nimesikia vizuri.
Mali zako zitarudi.
Sawa.
Sawa? Lakini pia na wewe nataka unihakikishie. Umeweza kunisikiliza, nimekuambia. Je, maslahi yao utawalipa waliokuwa wanakudai?
Kwa mujibu wa sheria
Ndio.
nitawalipa.
Utawalipa?
Nitawalipa.
Ya, hiyo itakuwa vizuri. Okay, asante.
Nitawalipa.
Jambo lingine ambalo napenda kuwakumbusha ipo hivi. Wahenga wanasema kwamba ndoa ni kioo, kikivunjika hakiwezi kurudishiwa tena. Lakini sisi wanasheria tunasema ya kwamba vile vipande vya kioo kilichovunjika, kazi yetu ni kuweza kuviokota visiwachome watu ambao hawahusiki na huo mgogoro wenu. Huu mgogoro ambao umeweza kutokea hapa Ivan, kuna mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, nje ya huu mgogoro, ambaye yeye kwa nafasi moja ama nyingine hahusiki kabisa na huu mgogoro. Nataka na huyu mtoto nitoe ushauri wa kuweza kumlinda.
Lakini kabla hujatoa ushauri kuna jambo naona umelisahau.
Ndio.
Huyu jamaa umemwambia kwamba vitu ambavyo alipatiwa na mama arudishe.
Arudishe.
Kumbuka yule dada pia maisha yake yanamtegemea huyu mzee na ametengenezewa vitu na huyu mzee ikiwemo biashara aliyokuwa nayo.
Ndio.
Pale alipo amesomeshwa na huyu mzee hadi anamaliza, amepangiwa na huyu mzee. Kwa hiyo yeye pia hatakiwi kurudisha au?
Okay, asante. Mzee,
Naam.
ukitoa pesa kuna mali gani nyingine yoyote ambayo ushawahi kumpatia huyu dada?
Alikitoa pesa.
Ya, ukitoa pesa.
Hakuna mali nyingine, labda ujauzito tu.
Kweli? Hamna mali yoyote ambayo wanandoa kwa pamoja ushawahi kumpatia?
Hakuna, yani ni zidi ya pesa hakuna, kwa sababu kila ambacho alikuwa anakihitaji kilikuwa kinahitaji pesa.
Yaani kiwa kinahitaji pesa.
Nilimpangia frame, hitaji pesa.
Ndio.
Nikaingiza product, hitaji pesa.
Ndio. Ah, okay, rudisha. Ivan, jambo moja liko hivi. Ni ngumu sana kuweza kurudisha pesa. Pesa unajua zinatumika zinaenda. Sawa. Lakini kama kungekuwa kuna mali ambayo tunasema inaweza kuonekana na ambayo ni mali ambayo ilipatikana kwenye ndoa, ingekuwa ni rahisi tukaitrack na kuweza kujua ni utaratibu gani wa kuweza kuirudisha. Lakini pesa mzee inaonekana alizitoa kwa mapenzi yake mwenyewe na tayari yule dada ameshazila. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuzirudisha, labda kama huyu mama akiweza kuchukia na kuweza kumfungulia yule pale shauri la kudai fidia ya kuweza kuingilia ndoa yake na kumshauri mume wake aweze kumwacha na kubaki naye yeye.
Mbona mwanasheria umesema huyu arudishe hiyo 150,000 aliyopewa, na anayo sasa hivi, sikashaitumia?
Aha, okay, asante. Nilikuwa ninasema cha msingi hapa tunachoangalia tuna track zile mali kwanza. Pesa ni ngumu sana kuweza kuzirudisha. Nikisema tuendelee kuongelea mgogoro wa pesa, huu mgogoro utakuwa mkubwa sana.
Vipi biashara hiyo ambayo imefunguliwa?
Ah, okay, asante. Na kuhusu biashara, tutakaa chini makubaliano, ambapo mama utabidi ukubali wewe mwenyewe baada ya huu mgogoro. Je, unataka ile biashara ambayo kafunguliwa ifungwe iweze kurejeshwa kama mahesabu ya mali zenu zote kwa pamoja, au aendelee ili yule mtoto kule ambaye kazaliwa nje ya ndoa abaki anahudumiwa? Kwa sababu ukisema ukatishe, ujue kabisa kuna mtoto ambaye kazaliwa na yule mama hana uwezo mwingine zaidi ya kutegemea hizo biashara. Kwa hiyo hapa mwenye huruma ni wa kumwonea huruma ni yule mtoto mdogo ambaye kazaliwa. Kwa hiyo inabidi tulifahamu pia hilo jambo. Sawa mama?
Niongee.
Ndiyo.
Sawa mwanasheria, tumekuelewa.
Naam.
Ila mimi nasema tu kama alinunuliwa, maanake kiwanja alinunuliwa, asikatai.
Ndiyo.
Ila kama hicho kiwanja alichonunuliwa na hiyo biashara aliyofunguliwa, mi najua kabisa hicho kiwanja ni kwa ajili ya yule mtoto, na hiyo biashara ni kwa sababu apate matumizi ya kuhusu mtoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi hivyo hata sivihitaji tena.
Ndiyo.
Namwacha tu akae navyo kwa sababu ya kile kimalikia kile hakina kosa. Kwa hiyo amwachie tu yule mtoto kile kiwanja, mtoto akikua atajenga au mamake atamjengea, na hiyo biashara apate hela ya kufanyaje, ya kumsomesha mtoto basi.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Okay. Ivan, kwa nafasi moja ama nyingine nadhani umezisikia busara za mama.
Ndio. Nimesikia.
Ndiyo, na hapo hapo nilipenda kuongezea jambo moja. Ipo hivi, ndoa haijengwi kwa mawe. Mama, ndoa inajengwa kwa maelewano, upendo na uaminifu, pia pamoja na busara. Mama, umeonyesha busara kubwa sana, sikutegemea kama haya maneno yatatoka kwako. Kwa kusema hayo mambo, inamaanisha ya kwamba hata huu mgogoro nadhani itafika tamati, kwa sababu ya maneno ambayo umeweza kuyaonyesha. Una busara sana mama, na napenda nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa busara ambazo umeweza kuzionyesha. Asante sana mama.
Shukuru, asante.
Okay. Sasa mzee, tunarudi kwako tena. Nadhani umeweza kumsikia mama, si ndio? Umeweza kumsikia mama busara ambayo ameweza kuzionyesha, lakini sasa na wewe kuanzia sasa hivi inabidi uwe mwaminifu, inabidi uwe mwaminifu na tuweze kufahamu kama kuna mali nyingine umeficha uweze kuisema, sio siku ya mwisho mama aje kugundua. Akija kugundua, manake utamchukiza, na ukimchukiza anaweza akakufungulia hata shauri. Kwa hiyo inabidi ukae kwa makini na uweze kuelewa.
Sawa, nimekusikiliza vizuri mwanasheria, lakini katika swala la uaminifu najipa 100% sitakuwa na shaka, ila kuna kitu kimoja ambacho tayari kinanipa sintofahamu kwa sababu ya sheria.
Ndio, ndio, ndio,
Tayari mke wangu amefanya usaliti ndani,
ndio,
na yule aliofanya naye usaliti ndani yupo ndani.
ndio.
Sheria inasemaje hapo?
Asante sana. Kama umevyoweza kuuliza, hilo jambo ambalo umelifanya mama ni moja ya ushahidi ambao unaweza ukatumika mahakamani ukienda kufungua kesi ya kudai talaka, maanake ukiwa unahitaji kuvunja ndoa. Sawa?
Unahitaji kuvunja ndoa mzee?
Mimi mpaka nikaitisha hili shauri
Ndio.
sikuwa na huo, sina huo mpango wa kuvunja ndoa. Nataka mke wangu tusameheane, turudi kama tulivyokuwa mwanzo.
Ndio. Naam.
Naam, na ndio maana umeona kwamba tayari mtu tunaye tena ndani alovunja, aloharibu yale mazingira.
Ndio. Naam.
Sheria inakuwaje, tusaidiaje hapo ili mimi nibaki na upendo wangu na mke wangu kama mwanzo?
Aha, okay. Kwa hiyo naomba nikuulize tena, unahitaji kubaki kwenye ndoa yako mzee?
Kwa asilimia zote,
Una uhakika na unalolisema?
kwa asilimia zote,
Unampenda mama kweli?
sana
Unampenda mama kweli?
sana.
Mama, unamsikia baba? Mpe maiki mama.
Nimemsikia.
Mama, unampenda baba?
Nampenda, ndio maana nilikuwa naumia.
Kwa hiyo siku ya leo baada ya hichi kikao utaacha mahusiano na yule kijana
Yaani kwanza sijui nisemeje. Yaani kabisa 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 kabisa.
kutoka moyoni?
Kutoka moyoni kabisa.
Ivan?
Naam. Niliongea na mama hapa, aliniambia kwamba yeye yule na kijana hawakuwa na mahusiano tena.
Ndio. Walikuwa wameshaachana.
Tangu siku ile walishaachana na mahusiano yalikufa pale.
Ndio.
Lakini niliongea na mzee pia, akaniambia kwamba yeye na dada pale wamekubaliana kwamba wamlee tu mtoto na mahusiano yaishie hapa, yeye anataka kuendelea na mke wake, na ndio maana nikaona hao wote wanahitajiana, kuna haja ya kuwakutanisha wakayamaliza na waishi maisha mengine mapya.
Ndio. Naam. Aha, basi sasa kisheria hilo jambo kwanza si tunalifurahia kwa sababu ndoa kwanza, hata utaratibu tu wa kisheria unasema ya kwamba ili ndoa iweze kuvunjika au uweze kwenda kudai talaka mahakamani, kwanza inabidi hiyo ndoa iwe ishafikisha hata miaka 2. Unajua kwa sababu gani wanakiweka hicho kigezo? Wanakiweka hicho kigezo ni kwa sababu hawataki leo umeamka kesho mmeachana, leo umeamka kesho mmeachana. Ndio maana kuna huo utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo mzee na mama mmekuja mmeonyesha ujasiri mkubwa sana, na kwa kusema hivyo niweze kuwaambia ya kwamba hili jambo hakuna utaratibu mwingine zaidi ya kuweza kulimaliza hapa hapa. Na jambo lingine ambalo ninapenda kuwaasa na kuwakumbusha ni kwamba ugomvi wa mafahali wawili zinazoumia ni nyasi. Sawa? Ugomvi wenu wewe mama na baba, zitakazoumia au watakaoumia ni watoto wenu. Mkisema muachane siku ya leo, mkisema muendelee kuwafaidisha watu wengine nje, unadhani inakuwaje? Watakaoumia ni watoto wenu. Kwa hiyo sasa napenda kutumia hii nguvu na kuweza kushindilia na kusema ya kwamba kwenye upendo, upendo ubaki, hakuna kuachana siku ya leo, hakuna kuachana. Lakini pia baba, kwenye ndoa wanasema kwamba ndoa ni nguo, na hiyo nguo ipo kuwastiri wapendanao. Hiyo nguo ikichanika, wote mnabaki uchi na mtawafaidisha majirani. Baba, upo tayari kuwafaidisha majirani?
Hapa. Mwanasheria, sipo tayari katika hilo, wala sipo tayari kuwa uchi.
Haupo tayari kuwa uchi?
Basi kwanza mama angeenda kukaa pale.
Naomba dada, naomba uje ukae hapa, mama aje akae hapa. Mama, si ulikuwa umemmisi baba?
Nadhani huyu wewe ungekaa pale na dada wao wangekaa huko. Watu waone vizuri kabisa.
Mama, usiogope kumshika baba, mshike hata mkono.
Mshike hata mkono.
Mlikuwa ni muda mrefu hamjaonana, unaona? Safi kabisa baba, umeona? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utaratibu wa kisheria unapenda kuanza kusolve jambo hatua za awali kabla hamjafika mahakamani. Kwa hiyo hili jambo ambalo tunalifanya hapa kwanza ni baraka kidini, pia hata kisheria. Hili jambo ambalo mmelifanya ni jema sana, na ninapenda kuwasihi ya kwamba isije ikajitokea tena. Baba, ukifanya hilo kosa la kutoka nje ya ndoa, mama anaweza akakufungulia kesi ya kudai fidia wewe na huyo mtu kwa pamoja. Upo tayari kupoteza pesa kwa kulipa fidia kwa mama?
Nafikiri nimefika kikomo katika hilo, haitojirudia.
Ya, inabidi isiwe hivyo, si kwa maneno tu bali kwa vitendo baba. Sawa?
Sawa kabisa kijana.
Hili jambo ambalo tunalifanya hapa, kwanza tunapata baraka kwa Mungu, ambapo kwa nafasi moja ama nyingine, kwa umri wenu imenibidi nishuke chini na niweze kutoa hata field yangu ya usheria ili niweze kwa namna moja ama nyingine kulisolve ili jambo kama mtoto wenu. Naomba msije mkanivua nguo huko mbele, siku ambapo mtakuja kuanza tena ugomvi, itaonekana basi kazi yangu sifanyi. Ivan,
Naam.
ndugu yangu, mimi naomba nikwambie jambo moja.
Ndio.
Nadhani umeona baba paka alikuwa ametuita ili jambo alikuwa anataka lifike mwisho, alikuwa anataka tumpatie ushauri na tuweze kupata suluhisho. Mi nadhani kwa hapo aliweza kuongea, ametumaliza nguvu sisi sote, na hichi kijiti naomba nikirudishe kwako ndugu yangu.
Sawa. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Jamali Zuberi, lakini naomba nitoe ushauri kwa brother hapa na dada. Brother, wewe ni kijana mdogo mpambanaji. Focus na maisha. Wapambanaji wengi wamepoteza nguvu kwenye mapambano yao pale walipolewa sifa. Nataka nikupe historia ya bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mayunga. Yeye Mayunga alikuwa anatokea kijiji kimoja ambacho kilikuwa kina ukame sana. Sasa kile kijiji wazee walikusanyika wakasema, bana, kutokana na huu ukame na watu tunapopata shida ya maji, inabidi tufanye utafiti ni wapi tunapata maji. Hivyo walimwamini kijana wao hodari Mayunga kwamba Mayunga basi aingie huku na kule, aende sehemu za mbali kwenda kutafuta chemchemu ya maji ambayo atakuja kusaidia pale kijijini. Kwa hiyo wewe ni Mayunga, umetoka mkoani, wazazi wamekuamini, ndugu wamekuamini, marafiki, jamaa wamekuamini kwamba bana, nenda na Dar es Salaam kupambana. Lakini cha kushangaza, Mayunga akaenda mbali sana. Alivyoenda mbali, alikuta kweli chemchemi ya maji na kuna sehemu ya kuna maji mengi, umeona. Wakati anaendelea kuangalia vile vyanzo vya maji, akaona mti wa matunda. Akaachana na mambo ya maji, akaenda kula yale nini? Yale matunda. Kafakamia kula matunda, kumbe yale matunda ni sumu. Mwisho wa siku Mayunga akafa pale pale. Watu kule kijijini wanakaa wanasubiria maji, kumbe Mayunga ameacha mambo ya maji, amehangaika kula matunda, sumu, amekufa. Watu wanamsubiria arudi. Umeona? Umetoka kijijini, umekuja mjini kupambana. Basi usilewe sifa, usianze kuhangaika sijui na wake za watu, tamaa za maisha. Hivyo vitu havina maana. Mwisho wa siku utakuja kudondoka na hujatimiza ndoto zako. Yaani maana yake utakuwa kama Mayunga. Mayunga aliona yale matunda ni matamu bila kujua ni sumu. Focus na maisha yako. Wewe ni kijana mdogo bado, kijana mwenzangu wewe bado tu focus. Wanawake wazuri wapo, hawaishi. Dhiki isikufanye kakuvua utu wako. Dada pia, mimi dada sitakuwa na kikubwa cha kushauri kwa sababu tayari wewe ni mzazi mwenza na Mr. Chaulembo, lakini nikuombe tu ufocus na maisha yako. Kama wameamua kuendelea na maisha yao, basi waache wamalize raha ya maisha yao, maana tayari ni wazee hao. Lakini ndugu yangu pale Mungu akubariki tu, ndio kitu ambacho naweza nikasema. Mtazamaji, mimi ni top content creator, the king of relationship contents kutokea Maabara ya Mahusiano. Namshukuru Mungu, ilianza mgogoro wa Mr. Chaulembo na leo tumeumaliza. Itakuwa mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru moja, meneja wangu, meneja Selenge, ambaye muda wote amekuwa nyuma ya kamera akihakikisha tunapata video nzuri na matukio kwa muendelezo ule ule. Lakini pia nimshukuru mwanasheria Jamali Zuberi kwa kuacha shughuli zake na kufika hapa Maabara ya Mahusiano, ingawa ilikuwa ni usiku, ikabidi tukutane usiku, lakini amefika na ametupa ushauri wa kisheria. Naamini utakuwa umeburudika, umeelimika, lakini umepata chachu katika mahusiano na ndoa yako. Usiache kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu support yako ndio inanifanya nazidi kufanya vitu vikubwa. Kipekee ni kushukuru sana wewe ambao ulichukua muda wako kunitazama katika tukio hili la Mr. Chaulembo mwanzo mpaka mwisho. Leo hii tunalimaliza.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.